Baada ya kushuhudia michezo miwili Simba lakini pia Yanga akicheza katika michezo ya kombe la Azam Federation Cup, Yanga akibuka na ushindi wa magoli 5-1, Simba akimtandika magoli 4-0 Tembo katika michezo ambayo imechezwa. Sasa rasmi nguvu zinaelekezwa katika michuano ya ligi kuu ya Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Young Africans hapo kesho watakuwa dimbani pale mjini Kaitaba, katika uwanja wa Kaitaba kwa ajili ya kuminyana na Kagera Sugar, ikiwa ni mchezo wao mwingine wa duru la kwanza wakiwa wanaelekea kucheza mchezo huo. Lakini katika mchezo huo kuna baadhi ya nyota ambao meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans amethibitisha watakosa mchezo huo, akiwemo Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibra Hamadi Bacca watakosa mchezo huo katika dakika zile zitakazochezwa pale Kaitaba. Mimi ni Kadibo Mashaka, nipo na mchambuzi wangu Benito Misana tuweze kuangazia safari ya Young Africans pamoja na baadhi ya nyota ambao watakosa mchezo wa kesho wa NBC Premier League bana baada ya kurejea. Utakuwa ni mchezo mmoja tu pekee ambao utaweza kushuhudia hapo kesho. Naam, nipo naye hapa Benito Misana ambaye ni mchambuzi wangu. Bila shaka uko vizuri na baada ya kuzungumza sana michuano ya AFCON na kufika katika hatua kadhaa ambayo sasa hivi ni shift kidogo na siku mbili tunatulia.
Ya, mimi niko vizuri. Mm. Tunasikilizia. Ya.
Imekuja ki NBC Premier League.
Ya.
Young Africans kesho dimbani dhidi ya Kagera Sugar, lakini tumemsikia afisa habari au meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans anathibitisha kwamba kuna baadhi ya nyota ambao watakosa mchezo wa kesho Beni.
Ya. Ya. Mm.
Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Abdullah Bacca.
Na Ibrahim Abdullah. Ya. Ya, ni kweli Ali Kamwe amezungumza kwamba watawakosa au nyota wawili, nadhani ni kwa sababu ya kuwapa mapumziko kidogo kwa ajili ya kurecover. Kwa nini? Kwa sababu hawa wachezaji asili, yani mechi zote za timu ya taifa AFCON wamecheza.
Okay. Naam, wamecheza ndio.
Ya Ibrahim Abdullah ya wamenufaika na michezo.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamenufaika na michezo yote mitatu.
Nadhani ni mapumziko ambayo wamepewa kwa sababu ukizungumza wao kupata nafasi ya kupumzika baada ya ligi,
Wakaunga moja kwa moja kambini.
wakaunga kambini wakaenda AFCON.
Naam.
Kwa hiyo AFCON kwa haraka haraka walicheza mechi zote tatu ambazo Taifa Stars amecheza.
Okay.
Namzungumza Bakari Mwamnyeto, mechi ya kwanza dhidi ya Morocco alikuwepo, mechi ya pili dhidi ya Zambia alikuwepo na mwenzake Ibrahim Abdullah.
Naam.
Unazungumza mechi ya tatu dhidi ya Kongo walikuwepo wote wachezaji wawili.
Naam.
Kwa hiyo kuwapa dakika zote 90 wamecheza, si umeona?
Na walicheza dakika zote katika michezo yote mitatu.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanahitaji na wenyewe mwili unahitaji kupumzika, afu akirejea sasa watarudi. Mtu mwingine anaweza akajiuliza kwamba wameondoka wachezaji hawa, pengo lao litazibwa na nani?
Na ndicho ambacho pengine mashabiki wanajiuliza.
Ya pengine labda ndio hofu inaweza ikawa kubwa, lakini kukosekana kwa wachezaji yes, inaweza ikawa ni pengo kwa sababu kwa aina kwa interest yani ya mchezo wanakwenda kucheza ambao ni wanakwenda kucheza na Kagera Sugar.
Naam.
Kwa kifupi, wana hali mbaya, pengine wanahitaji kufanyaje? Kujikongoja huko waliko warudi wafufukia kwa Young Africans, na ni kitu ambacho kinawezekana.
Kufufukia kwa Yanga wataweza?
Mara nyingi sana tunaona timu ambazo zinakuwa ziko madaraja ya chini zikiamua yani zikitengeneza mfumo, hizi timu kubwa zikiingia zinamnyanyasa kweli kweli.
Naam.
Kwa hiyo ni mechi kubwa na mechi muhimu ambayo Young Africans wanahitaji, na bahati mbaya wanawakosa Bakari Mwamnyeto. Inawezekana ni pengo, lakini Gamondi amekaa na timu yake toka Mapinduzi, wachezaji hawakuwepo, amekuja kucheza mchezo wa FA, wachezaji hawakuwepo.
Naam.
Maana yake ni kwamba ameshaona namna gani naweza nikaiset timu ya squad yangu nikapata beki ambaye pengine inawezekana ni ngumu kufanyeje kuruhusu bao, lakini sio kumkosa tu Mwamnyeto, hadi Djigui Diarra anakosekana kwenye mchezo wa kesho kwa sababu bado yuko kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Mali ambayo iko hatua ya robo finali.
Naam. Naam. Miongoni mwa wachezaji pekee.
Bado mtu kama Stephane Aziz Ki naye atakosekana kwenye kikosi. Kwa hiyo Yanga bado anaendelea kuumia kule kule na AFCON. Yeah.
Hebu tuangazie kwa nini Bacca na Mwamnyeto kukosekana wao tu wakati kuna baadhi ya nyota pia wa Young Africans walikuwa na Stars.
Yeah, matumizi yao kwenye matumizi yao na kikosi cha kwenye timu ya kikosi cha kwenye kikosi cha timu ya taifa hayakuwa makubwa kama ilivyo kwa Ibrahim Abdullah Bacca, kama ilivyo kwa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kwa nini wakosekana wawili? Naam.
Unamzungumza mtu kama nani, labda niseme Dickson Job ambaye nadhani hata kupata nafasi ya kucheza mchezo wote.
Job.
Unamzungumza mtu kama Mudathir Yahya ambaye alicheza mchezo wa kwanza tu peke yake dhidi ya Morocco na penyewe kumaliza dakika 90 akatoka. Lakini unazungumza mchezaji mwingine ambaye yuko kwenye majukumu ya timu ya taifa sasa Taifa Stars, Labda tumchukue nani ambaye yupo na kikosi cha timu ya taifa yani Metacha Mnata ambaye aliitwa kwenye kikosi cha mwisho kabisa, lakini bado hakufanyaje, hakupewa nafasi ya kucheza.
Aliondoka na ya nchini Afrika nafasi ya kucheza.
Lakini miongoni baadhi ya wachezaji wengine unazungumza kama Kennedy Musonda, yule alikuwa anatumia taifa la Zambia, alikuwa anapewa nafasi dakika za sasa kipindi cha pili.
Naam. Cha pili.
Mechi moja tu ndo alianza dhidi ya Morocco, ndo alianza na lakini penyewe kumaliza dakika 90. Si umeona?
Okay. Naam.
Tukimchukua mtu kama Stephane Aziz Ki, yule hakuwa achezi, alikuwa anacheza lakini hapewi nafasi dakika ndani ya moja kwa moja ndani ya dakika 90.
Ya moja kwa moja. Okay.
Mtu ambaye kidogo alikuwa na percentage ya kucheza dakika zote alikuwa ni Djigui Diarra ambaye kwenye mechi mbili zote ameanza, alimweka nje Ismail Diawara yule. Si umeona?
Naam.
Kwa hiyo ni hao tu Young Africans wachezaji ambao wanaonekana kama ni regular player kwenye kikosi cha timu ya kwenye kikosi cha Young Africans ambao watakosa mchezo huo. Kwa hiyo kiufupi, kwa haraka haraka ukizungumza kwa nini story kubwa imekuwa ni Mwamnyeto na Ibrahim Abdullah, kwa sababu tunafahamu Taifa Stars kitambo sana na tumeona ameshafanyeje, amesharejea nyumbani wakiwa anatumia taifa.
Naam. Tunafahamu na tumeona.
Kwa hiyo watu wengi wategemea labda atajiunga na nini, atajiunga na kikosi cha Young Africans kutokana na uhitaji wa mchezo wenyewe. Kagera Sugar ukiona kwenye mechi tano hizi za katikati hawajapata ushindi.
Okay.
Mara ya kupata ushindi, mara ya mwisho kupata ushindi ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 11 2023.
Mpaka ukae kwenye makaratasi uangalie.
Ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Huo ndio ulikuwa ushindi wao wa mwisho, lakini mechi nyingine zote sio amecheza na Azam kapoteza bao 4-0, wamecheza na KMC 1-1, cheza na Coastal wakapoteza. Manake ni mchezo ambao unahitaji vitu vingi sana.
Wamekuwa na mwendelezo ambao si mzuri.
Nahitaji mchezaji ambaye kifupi yuko makini, yani timu hiyo na safu yote ile ya ulinzi ambayo inahitajika, kwa sababu Kagera Sugar inayofanya mabadiliko ya benchi la ufundi.
Naam.
Kwa hiyo pengine labda anaweza kaja na surprise package nyingine ya nini ya matokeo kwenye mchezo wa Young Africans. Tunafahamu hizi ni timu ndogo zikiamua kutengeneza mfumo ambao hizi timu kubwa zikiingia zinawanyanyasa.
Naam. Zinateseka kunako dakika 90. Hebu tuzungumzie kukosekana kwa baadhi ya nyota hawa ambao tumewataja hapa, Stephane Aziz Ki, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Bacca. Nafasi zao, backup zao naziona pengine zikienda kuziba pengo lao katika maeneo yao kwenye kikosi cha Young Africans.
Moja kati ya maeneo ambayo Young Africans watastruggle sana ni eneo la kudefense. Hiyo iko wazi kwa sababu ukitazama hata mchezo uliopita dhidi ya Hausan waliruhusu bao, umeona, lakini nyuma yake walitoka kucheza michezo ya Mapinduzi. Moja kati ya madhaifu makubwa yalionekana kwenye mchezo wao wa hatua ya robo finali dhidi ya APR ilikuwa ni defensive line, kwamba ilikuwa inaruhusu sana kusogelewa na kutengenezewa mashambulizi, umeona, na watu ambao walikuwa wanaongoza hiyo na nanili hiyo safu ya ulinzi alikuwepo Gift Fred, alikuwepo bwana mdogo yule Nanguka, alikuwepo pembeni huku fullback alikuwepo yule nani yule bwana mdogo yule anatoka under 20, lakini pembeni alikuwepo mkono wa kushoto alikuwa anakaa bwana mdogo Nixon Kibabage.
Na ilikuwa inaongozwa na Gift Fred na bwana mdogo yule wa under 20 Nanguka.
Maana yake ni kwamba hii safu hii pattern bado kuna shida, lakini shida nyingine ilikuwa ni eneo la katikati.
Okay.
Nani atakuwa DJ wa kuchezesha timu, kwamba nani ataamua aweke mziki wa kwenda mbele au mziki wa kurudi nyuma, nani aweke singeli, nani aweke labda bongo flavor.
Naam.
Umeona? Kwa nini nazungumzia? Kwa sababu watu ambao walikuwa wanacheza eneo la katikati bado walikuwa waitengenezei Young Africans balance, kwamba Young Africans sasa hivi tunahitaji twende mbele, Young Africans inahitaji to drive mashambulizi kuanzia chini kurudi juu, au tuanzie eneo letu la juu kwenda huko huko juu, au sisi tuko last second defender wa mwisho ambaye ni Gift Fred alikuwa anasimama pale, alikuwa anakosa namna ya kurotate kwamba hawa madefensa ambao wako eneo la kushambulia la kujilinda wasogee juu, si umeona?
Okay. Okay. Okay.
Maana yake kwamba ile defensive line yote ilikuwa inakosa kiongozi kuanzia eneo la katikati mpaka eneo la nyuma. Na maeneo ambayo alikuwa anacheza sana alikuwa Jonas Mkude, mechi yao na APR hakuwepo kwenye kikosi, alicheza Zawadi Mauya. Zawadi Mauya ndio yule sasa hivi ingia toka nadhani kwa issue za na zenyewe ndo ya alicheza beki.
Na mechi ya mwisho dhidi ya Hassan kama alicheza naye beki yule na Gift Fred.
Tunamzungumza mtu kama nani ambaye alikuwa anacheza eneo lingine la katikati kipindi ambacho Yanga wako kwenye eneo la Mapinduzi. Ndio huyo huyo Bakari Zawadi Mauya. Maana yake ni kwamba Timu ilikuwa inakosa watu ambao siku zote wamekuwa na nini, walikuwa na timu wanaitengeneza, wanaipa timu nini, wanaipa matokeo.
Wamekuwa mhimili pale katikati.
Kwa hiyo ya Young Africans itaendelea kuathirika kwenye baadhi ya maeneo kutokana na hii AFCON kwamba AFCON bado imewamezea watu kwa sababu kuna wachezaji wamepewa mapumziko kidogo na wenyewe mwili upumzike, wamefanya kazi kubwa, lakini kuna wengine bado wako kwenye matumizi ya timu zao za taifa.
Naam.
Wanamzungumza mtu kama Djigui Diarra bado yuko kule, Stephane Aziz Ki ndo juzi tu ametolewa na wenyewe atahitaji kupumzika.
Naam.
Kennedy Musonda ndo huyo bado na mwenyewe atahitaji kupumzika, alikuwa anatumika kwenye timu ya taifa.
Naam.
Kwa hiyo
Chiporoporo.
kiufupi mimi nachokiona kwa upande wa Young Africans kuathirika kutakwenda kuwepo, lakini sisi ndio tunamaanisha kwamba sababu mojawapo ya timu kutakiwa kusajili wachezaji wengi ndio hii kwamba uwe na wachezaji ambao uyani yao yani
Naam. Akikosekana fulani kusiwepo na athari yoyote.
na athari yoyote. Lakini kwa Yanga ya Gamondi namna ilivyo ni tofauti na Yanga ya Nabi kwamba Dennis Nkane leo akiamshwa akipewa nafasi anaenda kutoa kile ile product ambayo alikuwa anaitoa labda
Juzi juzi ameonekana, duru zilieleza kwamba ameenda sehemu.
simuona ya labda aitoe, yani product ambayo alikuwa nayo labda Aziz Ki ataitoa Dennis Nkane. Kwa hiyo hivyo hivyo, lakini kwa Yanga hii ya Gamondi bado unaona kama kuna isolation ya wachezaji ambao kwamba hawa ndo first 11 wasipokuwepo tuta struggle, tofauti na Yanga ile ya Nabi ambayo kila mtu alikuwa na uwezo wa kucheza.
Naam.
Ukimwona Sadio Mauyo utafikiri umemuona Khalid Aucho.
Okay.
Ukimuona Khalid Aucho utafikiri umemuona Jonas Mkude. Yaani wote walikuwa ni kama kiwango chao yani vile vile.
Naam. Ukiona Sure Boy. Naam. Hebu tuzungumzie swala la Khalid Aucho, adhabu yake imekamilika leo anaenda kukosa mchezo.
Ya adhabu ya Khalid Aucho ilikuwa ni mechi tatu, maanake mechi tatu bado ligi mechi yake ya bado ana mechi mbili.
Mechi tatu.
Ana mechi mbili. Ya ana yes, mechi yake ya itakuwa na mechi moja, yes, itakuwa ambayo ndio ya Kagera Sugar.
Mechi mbili, mechi moja. Mechi moja I think.
Maana yake ni kwamba na penyewe bado pengo ataendelea kukosa mchezo huo, pengo litabaki ni lile lile kwamba Khalid Aucho naye ataendelea kukosekana.
Anaendelea kukosa. Okay.
Kwa Young Africans kitu ambacho nakiona kwa Gamondi atapata wakati mgumu sana, na hilo ndio tunarudi kwamba kutokuwa au kocha kutokuwaamini baadhi ya wachezaji kwa kuwapa nafasi, ndio tunakuja kuizungumza kwamba hebu mtengeneze mchezaji akawe mshindani.
Manake anakuja kujilazimisha kuwaamini kwa sababu hakuna namna.
Yeah. Kwa hiyo hii mechi itamtegemea sana Gamondi, game reading yake skills kwamba itakuwaje skills yake wakati mchezo ukiwa unaendelea utakuwaje. Na bahati mbaya anakwenda kukutana na Felix Minziro, Katarai ya baba wa majeshi, fundi wa kusoma michezo. Si unaona?
Okay.
Anawajua Yanga nje ndani, ashakuwa kocha akiwa Geita.
Akiwa Geita, akiwa Prison.
Hata kuna nyakati alikaa kwenye benchi la Young Africans. Si unaona? Fred Felix Minziro alikuwa mchezaji vile vile wa Young Africans.
Naam.
Kwa hiyo anajua. Kwa hiyo Young Africans fika.
Anajua fika.
Kwa hiyo anajua nje ndani pengine kuliko hata Gamondi anavyojua Young Africans, pengine kuliko wachezaji wote waliokuwa Young Africans.
Sasa.
Ndo Minziro anavyojua Young Africans. Ameshakaa pale, yani yeye ameshacheza anavyoelewa kwa akiwa na Young Africans. Kwa kifupi, namuona Gamondi kama hatakuwa na game reading skills itampa wakati ataenda kupata tabu sana.
Anaenda kupata tabu kwenye mechi.
Yaani lazima awe mwepesi wa kusoma kwamba mchezaji huyu sasa hivi amechoka, inabidi afanyiwe marekebisho, aingiwe mchezaji mwingine.
Mchezaji mwingine.
Yeah.
Naam. Hayo ni yale ambayo yamejiri kunako kikosi cha Young Africans ambacho mpaka sasa tunavyozungumza kimeshawasili mkoani Kagera ambapo watacheza mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar hapo kesho tarehe 2, ambapo baadhi ya nyota ambao tumewazungumza watakosekana katika mchezo kwa mujibu wa meneja wa habari na mawasiliano kunako klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe amethibitisha. Mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu hapa ndani Mtomi sana ambaye nimekuwa naye bega kwa bega mwanzo hadi mwisho mpaka tunapoelekea kutamatisha uchambuzi huu wa baadhi ya nyota ambao wataukosa mchezo wa kesho dhidi ya Kagera Sugar.